Ndio.
Wajua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza kitu, si tunasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yake ni jawami'il kalim,
Ndio.
neno fupi lakini limekusanya maana.
Pana.
La nikaha, haiswihi ndoa illa biwali wa shahidai adlin. Mke mkuu anaolewa haolewi?
Olewa.
Kwa hiyo ni lazima naye wali.
Tamam.
Ila tumetofautiana kama sisi Shawafii, au naweza kusema jamhuri ya wanazuoni wanasema ni lazima wali, hakuna tofauti baina ya mke mkuu na mke mdogo, ila katika masala ndio yanatofautiana. Masala gani? Kwamba mke mkuu huyu wali hawezi kumwambia nimekuletea mume nataka akuoe. Kama ni maelezo aweza, lakini kama ni kulazimisha hawezi. Unajua wanawake wako aina mbili, mujbara wa ghairu mujbari, mujbaratin, anayelazimishwa na ambaye hafai kulazimishwa. Anafaa kulazimishwa, lakini zina sharti zake, shurutul ijbari, kuna sharti zake. Ni msichana. Kwa nini msichana wazazi wanaweza kumletea mume ghasban anha, by force, ingawa kuna sharti zake. Iko siku tutakapokuulizwa tutakuja kuzitaja.
Inshallah.
Kwa nini lakini msichana awe afaa kulazimishwa? Kwa sababu lam tumaris rijala, hajui wanaume, hawezi kusema huyu simtaki, huyu namtaka. Kwa nini huyu amtaka?
Ndio.
Hujui tabia za wanaume. Lakini mke mkuu kwa nini akawa hawezekani tena kulazimishwa? Kwa sababu marasati rijal, ashawahi kuolewa, ajua tabia za kiume, so anao uwezo sasa kuwa na choice. Sasa wanavyuoni wakakhtalifiana kwamba mke mkuu, sisi Shawafii, mke mkuu na msichana lazima wali, wali lazima, yani lazima ruhusa ya wali. Tutakuja kumwelezea wali ni nani na ana viegezo gani mpaka awe ni wali, na ikiwa hako yeye ni nani anayestahiki ku replace.
Ndio.
Manake sisi twapelekana tukiholela, umefahamu?
Ndio.
Sasa madhhabi mengine kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema athayibu ahaqu binafsiha min waliha, ana haki zaidi.
Allahumma salli.
Je, ni haki zaidi ya kujiozesha au ya kujichagulia? Tafsiri iko hapo, tofauti iko hapo.
Ndio. Ndio.
Wengine wakasema ahaku katika kujiozesha, yeye ndo aweza kujiozesha, lakini hajiozeshi kukwambia wewe nimekuozesha nafsi yangu kukuozesha wewe. Yani yeye anachagua mwenye kumuozesha nani, kwa sababu Mtume swalla sallam asemaje? La tunkihu almar'atu almar'ata wala tunkihu almar'atu nafsaha, mwanamke hamuozeshi mwanamke wala mwanamke hajiozeshi mwenyewe. Kisha akasema fa innal baghaya au fa innal baghaya, mzinzi allati tunkihu nafsaha, ni yule anajiozesha mwenyewe. Sasa wanazuoni wametofautiana katika neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aliposema athayibu ahaqu binafsiha min waliha. Je, ni katika kujiozesha au ni katika kuselect?
Ndio.
Umeona hapa? Sasa mtu atakuja tu aifasiri hii hadithi tu, mke mkuu Mtume ashasema ni ana haki zaidi kuliko wali, katika kuchagua ndugu yangu, sio katika kujiozesha.
Wezesha.
Yeye atachagua kisha amwambie mzee.
Ndio.